Sasa kosa langu mimi ni lipi? Eh?
Baba, mimi sitaki kuongea na wewe kabisa.
Kosa langu mimi ni lipi? Hamna kuondoka. Nataka uniambie.
Wewe kosa lako ulijui? Wewe kosa lako ulijui?
Mimi silijui, sikuelewi.
Wewe sio type yangu. Umeelewa? Wewe sio type yangu. Wewe mwanamke nimelazimisha kuolewa na wazazi tu ndio wamelazimisha nikuoe wewe. Mimi ningekuoa wewe mimi.
Kwa nini jamani mume wangu eh? Tunaongea tunamaliza hivyo unavyotaka na mimi nitakuwa hivyo hivyo. Sijui hata nikwambie lugha gani jamani. Mume wangu bado nakupenda jamani na
Wewe mwanamke bana haunifai. Huwezi kunukia vizuri. Mwanamke gani unukie vizuri? Mwanamke gani ujilembi? Wenzako bwana waone wenzako wanavyofanya huko. Wana nywele nzuri, wana losheni nzuri, wananukia vizuri. Pesa nakupa chungu mzima lakini huwezi hata kujilemba. Angalia umevaa nguo gani sasa hivi? Umevaa maguo meusi kama kuna msiba. Ah, nani kafa?
basi mume wangu mimi nitajirekebisha. Mume wangu nakupenda, siwezi tena kufanya mambo kama haya. Nakuomba mume wangu please. Nakuomba bangu.
Wewe kujirekebisha huwezi. Wewe ubadilike, nimekwambia mara ngapi ubadilike.
Jamani.
Mimi napenda wanawake vipotabo, wanawake wembamba. Ndio navutiwa nao mimi jamani. Kwani mimi nitaishi na mara moja hapa duniani? Kwani mnanilazimisha?
Lakini mume wangu usisahau, nimekuja hapa nikiwa mwembamba. Wewe ndio umenenepesha, nimekuwa hivi mimi jamani.
Mimi sijali. Mimi sijali. Wewe kinyang'anizi. Cha kufanya enda nyumbani kwenu, mimi nakuja nyumbani kwenu tunaongea.
Jamani.
Tunamaliza nakupa talaka yako na baki. Wewe unang'ang'ania ng'ania nini sasa? Wewe umezaliwa hapa wewe? Ah, niache bana. Ah. Na kingine baba kinyang'anizi tutaki kung'ang'ania ng'ang'ania nini?
Alafu babe, mimi ile simu niliyokuambia uninunulie mpaka leo hujaniletea, mimi sitaki.
Ah, mbona waza vitu vidogo vidogo jamani? Mimi mpango wangu yule mwanamke aondoke pale, uje ukae wewe. Yaani uingie pale mjengoni.
Wewe unapenda tu mimi niwe nanuna muda wote.
Hapana, unaona? Ukiingia mjengoni pale hivyo vitu vidogo unajinunulia mwenyewe. Simu, si nini, si nguo. Unakuwa unasimamia wewe pesa.
Alafu kitu kingine babe, mimi pale nimechoka kukaa, wapangaji wako wengi. Mimi nataka kukaa nyumba ambayo nakuwa niko peke yangu.
Hiyo ni sawa, lakini wewe vumilia kidogo tu, umeelewa? Kwa sababu tunakuja kukaa na mimi pale nyumbani.
Wewe kila siku unaniambia hivyo lakini umwache, unampenda mwanamke wako.
Kama unasema hivyo jamani.
Wewe tangu uniambie unamwacha ni leo.
Sasa hivi sana mwacha.
Sure.
Ndo malaika wangu, kipenzi changu, kipotable. Eh?
Ni promise.
Kipenda roho. Ah ah. Haya. Ah ah. Jamani, unanipa raha wewe. Mimi nikiwa na wewe nakuwa na amani, nakuwa na furaha. Unaona, ama nikondesha. Yaani kila muda tunagombana. Wakati wa kula ananisema pambania umwili jamani, rudi nawili na mimi.
Usijali, nipo kwa ajili yako.
Eh, tanenepa eh?
Sure. Ila usinenepe sana kwa kitambi.
Ah, sawa.
Yeah.
Tutakuwa tunafanya mazoezi.
Kweli.
Mazoezi yetu yale.
Alafu babe, mimi nimekumisi, nataka tuende kwangu.
Sasa hiyo haraka sasa.
Babe, kidogo tu. Kidogo hivi.
Kidogo.
Nimekumisi.
Eh. Haya.
Tunaenda sasa hivi.
Eh.
Alafu unalala lakini.
Ah, jamani. Mbona kwa hiyo?
Sasa mimi kila siku nalala peke yangu kama panga. I miss you. Sure.
Ah, Ah, karibu ndio.
Ah, asante.
Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwa. Ah, unaona kwa surprise.
Ah, nimekuwa surprise, nimepigiwa na mwenzio. Akanielekeza cha kunielekeza kwenye simu, lakini nikaona kumuelewa tu kwenye simu sio kweli, ikabidi nifunge safari nije hadi hapa nijue mnaishije na mnaendeleaje.
Ah. Kama amekwambia basi vitu vya kawaida. Ujue kwenye ndoa hivi vitu vinatokea. Migongano ya kila siku. Umeona? Kwa leo asubuhi tuligongana kidogo, tukatupiana maneno lakini ni mambo ya kawaida kwenye ndoa. Wewe unaelewa labda.
Unajua Irene namfahamu muda mrefu. Sasa kama namfahamu muda mrefu, pia nafahamu tabia zake. Hana tabia za kupiga piga simu na kulalamika kiasi hiki. Kwa hiyo mpaka nimefika hapa, ili jambo nimeona tu kwenye simu halitoshi kumaliza, nikaamua kuja hapa. Kwa hiyo naona kama jambo liko serious.
Ah, yani hayo ni mambo ya wanawake. Unajua sana wanawake. Wanawake anza jambo dogo, akalifanya jambo likawa kubwa, lakini jambo dogo tu ambalo sisi wenyewe tunaweza tukaongea tukawa sawa. Yeah, eh.
Ah.
Eh.
Okay. Irene. Irene.
Abeba.
Ndio kuna tatizo. Wewe tuna shida gani? Sio sawa tu.
Nikusikiliza baba.
Irene. Kuna nini kinaendelea?
Kwanza baba alikuwa anakuomba radhi, maanake tumekusumbua kidogo. Lakini sijui hata nianzie wapi. Yaani kiufupi mimi na mwenzangu mndani hatuna amani kabisa.
Irene.
Tuna migogoro kila siku.
Anaongea Irene.
Yaani mambo hayaishi kila siku, mara mke wangu amefanya hivi. Isitoshe kinachoniuma zaidi ba mdogo anaweza kunidhalilisha mimi mbele za watu. Ananitukana mbele za watu.
Mimi nimekutukana saa ngapi leo? Mimi nimekutukana mimi?
Kizigo.
Hamna, ba mdogo anaongea uongo.
Uliniambia swala ni la kawaida na wewe umeshaongea. Unamkatizaje mtu kwa mbele kipindi anaongea?
Lakini anaongea uongo ba mdogo. Mimi sijamtukana mimi.
Sikia, sijazeeka sana. Naweza hata kukupiga. Hebu tulia basi. Mwenzio aongee, sawa? Sio umeelewa?
Aya, sawa.
Irene.
Kwa hiyo ba mdogo, mbaya zaidi kinachoniuma, kila siku ya Mungu anatajia neno la talaka. Ba mdogo inaniuma, nimetoka naye mbali mume wangu. Kwa nini mimi niambie mambo ya talaka? Ananionaje kwa mfano?
Kizigo. Kwa hiyo hadi swala la talaka kwako ni swala la kawaida.
Unasikia ba mdogo? Wewe bwana, huyu mwanamke sio muelewa. Umeona? Mimi kila siku namwambia, nataka uwe hivi, yeye anataka kuwa hivi. Mwanamke huyu ni mchafu, yeye anajua kufagia ndani tu, kufagia ndani, kudeki na anachokijua yeye. Kujisafisha yeye mwenyewe hataki. Mwanamke anatakiwa avae vizuri, anukie vizuri, umeona? Anaonekana mrembo, msichana mzuri, umeona? Lakini kila ninavyomuelekeza, basi mke wangu fanya hivi, suka nguo nzuri, paka mafuta mazuri, nukia vizuri kama mtoto wa kike, lakini mzangu anyelee kabisa. Ona ile gauni alovaa tokea asubuhi. Amefagilia ili, amedekia ili, gauni hilo hilo moja mpaka sasa hivi jioni.
Irene mimi namfahamu vizuri. Na kama unakumbuka baba yako kipindi anaumwa, Irene ndo alikuwa msaada mkubwa sana. Kwa hekima aliyokuwa nayo Irene, siamini kama anaweza kufanya vitu kama unavyosema wewe.
Ishakuwa fimbo sasa. Kwa sababu amenisaidia tena kumsaidia baba yangu, amekuwa fimbo tena mimi, kila kitu nichekelee. Akifanya maovu nichekelee. Mimi na hela baba mdogo najua. Mimi hata nikamlipa huyo mama yake alofanya. Unataka shilingi ngapi nikulipe?
Ba mdogo unamsikia?
Unataka shilingi ngapi?
Kizigo, unavuta bangi?
Ah, baba mdogo hapo unakuwa ananikosea sasa.
Sio nakukosea, unaongea vitu gani?
Mimi
Alafu wewe hivi alivyojitoa Irene, ingekuwa mama yake Irene au baba yake Irene anaumwa, wewe ungeweza kumhudumia kiasi kile? Ungeweza kuhudumia wazazi wake kiasi kile, kujitoa kiasi kile? Eh? Na kama angekuwa anataka kufanya mambo yake, si angekuwa anafanya kipindi kile? Wote tumechanganyikiwa hapa ndani, yeye ndo anajitoa. Unaweza kusema yeye ni mtoto wa kiume, lakini anamsaidia baba yako wewe. Leo hii unakuja unazungumza vitu ambavyo havieleweki.
fanya nini? Mimi simtaki bana.
Sema hutaki mwanamke. Humtaki.
Kama ikiwezekana nimpe talaka. Yaishe. Eh, nagana nini sasa? Mimi ngozi.
Okay.
Pate mwanamke wangu msafi. Chafu kama nini?
Mwanasheria.
Habari za saizi jamani.
Ah, salama kabisa.
Kwa majina mimi naitwa Victor ama Nanga Litete. Ni mwanasheria wa mzee Kizigo na tumekuwa tukifanya kazi muda mrefu sana na mzee. Nimepigiwa simu kupewa maelekezo, kuna jambo la kushughulikia na jambo lenyewe ni talaka.
Ndio. Sawa.
Nimepewa taarifa ya kwamba natakiwa nije na talaka za kusainiwa baina ya Irene na Selemani Kizigo. Sawa sawa. Na mpaka ukiona talaka inatoka ina maana watu wameshindwana, wameshindwa kufikia mwafaka, na swala la talaka inaonyesha kuwa mapenzi yamekwisha.
Wameshindwana. Mapenzi yameisha sure.
Sasa tusiende mbali, karatasi za talaka mimi ninazo hapa, lakini kabla sijatoa karatasi ya talaka nilikuwa natamani kuna maelezo ya mzee.
Ah, wewe soma tu, mtoto wa pekee ndo mimi. Huyu mkwewe tu.
Sawa sawa, na naweza nikasoma kama alivyoandika.
Unaweza kutusomea.
Sawa, kwa mwanangu Irene, mwanangu kipenzi, nakosa maneno mazuri ya kusema kwa jinsi ulivyokuwa mwema. Ni wasifu wazazi wako, hasa hasa mama aliyekuzaa. Haliamini amezaa mtoto, lakini wewe ni mfano wa malaika. Ninayanena na nimeyashuhudia kipindi naumwa.
Umeniuguza kwa roho moja, kwa upendo mkubwa, kwa moyo wako mkunjufu, kiasi kwamba nilikuwa naona kama wewe ni mwanangu niliyekuzaa, kumbe ni mpwe wangu. Umewazidi upendo watu wengi walionizunguka, niliowasaidia mali, mawazo, hata nguvu zangu. Umemzidi hata mwanangu ambaye yeye analala anaamka akiombea mimi nifariki. Nikuombe mwanangu wa Irene, inawezekana isikupendeze, lakini kwa inavyonipendeza mimi, nilitamani mali zangu zote niwagee watoto yatima ama wanaoishi katika mazingira magumu, lakini naamini mali zangu zote nikiziacha mikononi mwako, wewe utakuwa na jukumu la kuwasaidia wote wasiojiweza. Kwa hivyo mali zangu hizi zote zitakuwa chini yako na wewe ni mmiliki halali wa mali zangu zote. Naomba nisome mali.
Sawa.
Sawa. Mzee ameorodhesha mali hapa. Ehe, viwanja vitatu, kimoja kiko Mikwambe, kimoja kiko Kibada na kingine kiko Ipugwe. Ehe, ambayo ekari zilizoandikwa hapa ni 38,000. Ekari 38,000. Naomba nisome nyumba. Nyumba ziko 7.
Sawa.
Kuna nyumba Bahari Beach, kuna nyumba Salasala, kuna nyumba Mikocheni, kuna nyumba Buza na kuna hizi hapa ziko 3 sehemu moja ambazo zote zina maelezo yake.
Sawa.
Mzee pia ana biashara nyingi, ana biashara kubwa na biashara ndogo. Haya maelezo yake nadhani tutakaa ofisini kwa ajili ya kumuelekeza vizuri, na kama utakuja na mashahidi sawa sawa. Lakini pia mzee ameorodhesha hapa kadi ya benki kuwa unayo wewe, unayo kadi? Ehe, na benki kuna kiasi takribani cha bilioni 2 na milioni 700 ambayo password pia unaifahamu. Sawa. Na vitu vingine vyote nadhani vilivyokuwa hapa tunaweza tusimalize. Nitazungumza naye ofisini kama utakuja wewe kama shahidi au yeye atakuwa na mashahidi wake.
Sawa sawa. Sawa.
Niseme hayo tu ndio yalionileta nizungumze. Kwa tunaweza tukasaini hizi talaka. Sawa.
Kizigo, ungeanza kusaini hapa.
Kizigo, saini hapa.
Irene mke wangu.
Selemani.
Mimi nimekosea. Umeona?
Sele.
Naomba tu yazungumze haya yaishe.
Kizigo.
Selemani.
Umeona?
Kizigo, unafanya fujo kwenye kikao.
Naomba niongee mambo ya ndoa kwanza mke wangu.
Angalia.
Mke wangu.
Ndio saini kaka, ndio saini hapa.
Saini kabisa.
Mke wangu. Nisamehe Irene. Nimekosea. Naomba nisamehe mke wangu. Nini? Nisamehe mke wangu. Nakuomba, naomba unisamehe. Tulinde ndoa yetu hii, ndoa yetu.
Sasa mimi niombe kitu kimoja, Irene. Ni maelezo yote tuliyosoma nadhani wote tumeyasikia.
Mawasiliano yako nayo, mawasiliano yako.
Ehe, kwa kama kuna jambo lolote linatakiwa lifanyike badala ya hapa, mimi nadhani tumestaki hapa. Kwa kama kuna maelezo yote utahitaji utakuja ofisini ama namba yangu ipo hapa kwa jamaa, mtanipigia.
Hatuachane.
Sasa haya, mimi nawashukuru sana.
Haya bwana, shukrani sana.
Haya, haya, sawa.
Haya.
Mdogo. Baba mdogo, mimi nampenda mke wangu.
Kaa hapa.
Nampenda mke wangu baba mdogo.
Sawa, kaa hapa. Kizigo, nataka nikusaidie kitu. Baba yako alinunua kiwanja cha siri Ifakara, sawa, iko mimi nakijua. Kile ndo kitakuwa mali yako. Si umeelewa? Irene mwanangu, huyu alikuwa na tamaa za mali tangu babake akiwa hai. Si umeelewa? Na kuomba hata akuletee zawadi ya parachichi, usile, atakuua. Sawa?
Mdogo, unafanya nini sasa hivi?
Mimi naondoka mwanangu.
Unaharibu kabisa.
Sawa, mimi naondoka. Ila huyu muogope kama ukoma.
Tulinde ndoa yetu Irene. Mimi na wewe milele na milele. Mungu ndio atutenganishe, kifo.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.